KTN News, Nairobi.
Mwanamume mmoja aliyewahi kuhudumu kama afisa wa polisi wa utawala kwa miezi 11 pekee amesalia na upweke huku akisakamwa na uchochole akidai kwamba tume ya huduma za polisi imeshikilia funguo zake za maisha. Arnold Mudi anasema alijiunga na kikosi cha polisi mwaka 2500 ila akaachishwa kazi mwaka uliofuata. Juhudi zake za kukata rufaa ziliambulia patupu na akakubali matokeo hayo. Miaka 9 baadaye sasa bahati ilimjia tena na kupata kazi ya kuwa naibu chifu ambayo alishikilia kwa miaka 6 ila bila malipo na hatimaye kuonyeshwa mlango kutokana na kukosa cheti cha kuthibitisha alitalikiwa na kikosi cha polisi. Msemaji wa polisi Daktari Resila Onyango hata hivyo anasema kwamba wakati wa kuachishwa kazi kwake tume ya huduma ya polisi haikuwepo.
Hapa nyumbani kwake katika kijiji cha Shisejeri eneo la Ikolomani kaunti ya Kakamega, Arnold Mudi anaonekana mpweke huku akijishughulisha na hamsini zake. Arnold anasimulia kuwa pindi tu baada ya masomo yake ya shule ya upili alipata nafasi kwenye kikosi cha polisi wa utawala na kupelekwa eneo la kaskazini mashariki mwa taifa. Huko yeye na afisa mwingine walijukumiwa kulinda shule ya upili ya wasichana ya North Eastern Girls, ila miezi 11 baadaye nuksi ikamkumba.
Tulienda na mwenzangu ambaye anaitwa Rashid, tukaenda tukapatrol shule, tukapata kila kitu iko sawa sawa na tuka retreat. After some hours, usiku wa manane, kitu kama saa 8, tulipigiwa simu kwamba wezi wameingia shuleni na wanaiba shuleni. So mimi na mwenzangu tulienda, wakati tulienda tulipata wezi washa vandalize ofisi na wameenda.
Lililokuwa tukio la uhalifu wa kawaida lilizima nyota yake, kwani siku moja tu baada ya uhalifu huo wakuu wa usalama walifika na wakaamuru wakamatwe.
So wakubwa hii asubuhi, wakubwa walikuwa wamesikia habari kwamba shule imeibiwa, walikuja. Wakati walikuja walitupata tuko tu, wakatuuliza what happened, tukawaelezea. Wakaenda wakauliza headmistress what happened, akaeleza. So sisi tulishikwa hapo tu.
Mudi alifikishwa mahakamani na baada ya miaka 2 unusu akapatikana na hatia ya kutokuwa eneo la kazi wakati wa uhalifu. Yeye na mwenziwe walitakiwa kulipa faini ya shilingi 20,000 au kutupwa jela kwa mwaka mmoja. Walilipa ile wakaonyesha mlango mwaka 2008.
2012 November kesi ikaamuliwa, hatukuwa na makosa. So hiyo 2012 tukaanza kuandikia kikosi Administrative Police kwamba kesi yetu ya appeal imekuwa successful, tungependa kurudishwa kazi. Kutoka hiyo wakati tukangoja majibu, majibu haikukuja. Tukawaandikia tena. Wakati tuliwaandikia walitujibu wakasema kwamba wao siku hizo hawadili na maneno ya discipline ya polisi. Kulikuwa na commission ambayo imekuwa formed, newly formed, ambayo inadili na hiyo issue. So sisi tuandikie commission. So tuliandikia commission.
Miaka ilipozidi akaanza kukubali hali na kurejea kijijini. Hapa majukumu kuyamudu ikawa shida, kwani familia yake ya mke na watoto wanamtegemea. Mwaka 2014 akiwa nyumbani, tangazo likatolewa la nafasi ya naibu wa chifu. Mudi akajikusanya na kulipa jaribio. Bahati ikamjia mara ya pili na kuwabwaga wapinzani wake. Akawa na furaha ila kwa muda mfupi.
Hii 2015 June nikapewa kazi na nikaanza kazi rasmi, nikakuwa inaugurated, watu wakakuja hapa wakakula, na nikaanza kazi. Nikwambia sasa wanipe tu hata discharge certificate, because my new appointment walikuwa wanataka hii discharge certificate ndio wa approve hii new appointment. So from 2016 mpaka wakati nasimamisha 2020 hakuna kitu ambaye imefanyika. So mimi nashangaa nilifanya nini?
Japo alianza kutekeleza majukumu yake, hakupata mshahara, huku mwajiri wake akimtaka kuleta cheti cha kuthibitisha aliacha kazi kwenye kikosi cha polisi. Mudi alijaribu tena ila akashindwa.
Wakati tuliandikia
Stakabadhi hizi alizoziweka vyema zikiwa ithibati ya kukiandikia kikosi cha polisi kutaka cheti hicho. Kwa maombi yake yote alijibiwa mara mbili tu.
Magistrate Court,
Muda huu wote hakuwa akipokea mshahara na baada ya miaka 6 akaachishwa kazi tena.
it was serving for 6 years without any pay, na nikaitwa kwa ofisi ya DC na nikapewa barua kwamba your appointment was not approved, just like that. Alafu niko nyumbani, nakaa nyumbani tu huko na familia na watoto wanasoma, so bad. Alafu niko nyumbani tu nahangaika na nikuteseka na watoto.
Mudi anadai masaibu yake yamemfanya kutengwa kwenye jamii, kwani kunao wanaodhani alipatikana na makosa makubwa kiwango cha kukataliwa na asasi za serikali.
Jamani, issue moja tu niteseke hivi, ifanye tu niteseke hivi maisha yangu yote.
Runinga ya KTN News ilizungumza na msemaji wa polisi Raisila Anyango ambaye anasema wakati Mudi akitemwa, idara aliyohudumia ya polisi wa utawala ilikuwa chini ya waliokuwa wakuu wa mikoa. Maisha ya Arnold Mudi yamekuwa nyependa shuka sihaba. Amewahi kuvalia kirauni kama afisa wa polisi wa utawala kwa miezi 11 na kisha baadaye akahudumu kama naibu wa chifu kwa miaka 6, ila bila malipo. Safari inapozidi kuendelea ndivyo inavyozidi kuwa telezi, na baadaye amerejea kijijini, ila anaapa kuwa atazidi kusaka haki liwe liwalo. Funguo za haki hizo zikisalia na idara ya polisi na tume ya huduma kwa polisi. Alan Ochanda, KTN News.
Tuelekee nchini Ethiopia ambako Rais William Ruto ameyataka makundi ya Sudan Armed Forces yani